Leo nataka tuongee kuhusiana na kitu kimoja. Unajua simu ni moja kati ya biashara ambayo inafanyika sana kwa hapa kwetu, maduka kibao ya simu. Lakini kuna kitu ambacho nataka nikufundishe. Hivi unafahamu ya kwamba kuna simu za aina tatu? Kuna simu mpya, hii kuipata kidogo ni shida. Alafu kuna refurb. Refurb ndo simu ambazo zinauzwa kwa asilimia kubwa. Alafu kuna used. Hizi zote ni aina za simu ambazo ni tofauti kabisa. Nataka leo nikufundishe kitu, lakini kabla sijakwambia, nataka niwashukuru washikaji zangu wanaitwa Used Dubai Phones. Hawa ni washikaji zangu ambao wameniita na kuniambia kwamba Snash, sisi tunauza simu lakini sio mpya wala sio used, ni refurb. Nikapata elimu kiundani kuhusiana na refurb, bado nikainvest time yangu kusoma kujua refurb inakuwaje. Nikasema nahitaji kukupa habari kukuhusu, lakini kitu kikubwa ambacho wako nacho pale Used Dubai Phones ni kwamba wanauza simu ambazo ni refurb, na moja kati ya simu ambayo inapatikana pale ni simu kama hii hapa. Hii ni Samsung S8 lakini ni Docomo. Docomo hii ni brand ya Japani, inakuwa ni Japani, China ama Marekani. Unakuta ni Samsung lakini imeandikwa Docomo. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni kwa ajili ya soko la huko. Kwa nini imekuja katika soko la Tanzania? Kwa sababu ni refurb. Refurb sasa inakuwaje? Karibu sana katika ulimwengu wangu. Huu ni ulimwengu wa teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, hashtag ya nguvu, tunasema tech ni Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutokea kwangu. Bwana, asante sana kwa Dubai Used Phone. Hiyo ndio namba yao ya simu. Kama unahitaji simu, zipo simu za aina nyingi, lakini zote ni refurb. Baada ya kumaliza hapa, utakuwa unajua refurb ni simu ya design gani. Lakini pia page yao ya Instagram @Dubai @used_Dubai_phones. Hiyo hapo page ambayo unaiona hapo. Sasa simu mpya ni simu ambayo imetengenezwa kiwandani, imekuwa wrapped vizuri katika box yake, moja kwa moja imepelekwa sokoni, umenunua, haijapita sehemu yoyote. Hii ndio simu mpya. Refurb inakuwaje? Kabla sienda katika refurb, used. Used ni simu ambayo nimenunua, nimetumia, baada ya pale umekuja kwangu unataka nikuuzie, nitakuuzia. Sina guarantee, sina warranty yoyote kwenye hiyo simu. Nimekuuzia, hata kama nimekupa hapo hapo, baada ya masaa mawili mbele ikifa ni wewe. Ukija kwangu kama kibinadamu ndio tunaweza tukakaa nikakusaidia, lakini hakuna warranty, huwezi kunipeleka polisi, mahakamani. Tumeuziana pasipo warranty yote. Sijakugarantii kwamba hiyo simu ikiharibika rudisha, wala sijakupa warranty ya kwamba hiyo simu unaweza ukakaa nayo zaidi ya siku 10 ama 20. Hapana, hiyo ndio simu ambayo ni used. Refurb sasa inakuwaje? Refurb ni simu ambayo inawezekana imepata matatizo mawili ama matatu. Cha kwanza, inawezekana ikawa ni simu mpya kabisa, imetoka kiwandani, nimenunua, lakini ikawa na tatizo, narudisha kiwandani. Kiwandani wananipa nyingine. Wao wanachofanya wanairekebisha ile, wakirekebisha wanapeleka katika masoko tena, ndio nakuwa refurb. Ama nimeenda dukani nimenunua simu mpya, labda nimeenda zangu kwa washikaji pale, washikaji ambao wanauza simu mpya kabisa, the Tech 360. Nimeenda Tech 360 pale nimenunua simu, lakini ikawa na tatizo, nikawarudishia. Wanachofanya wao na mafundi wao pale pale wanaitengeneza, labda ni motherboard ndani, wanatoa, wanafunga, wanarudisha tena sokoni. Sasa tofauti ipo ambayo unaweza kusema mbona sasa refurb ni kama used. Tofauti ipo ambayo tofauti ambayo ipo kati ya refurb na used ni kwamba refurb inakuwa na warranty. Sasa najua swali kubwa ambalo unaweza ukajiuliza ni kwamba nawezaje kujua kama hii ni simu ni refurb, ni used ama mpya? Naomba nikwambie ya kwamba simu used utanunua kwa mshikaji wako ambaye unamfahamu. Hiyo ni simu used. Na simu ambayo ni mpya ni simu ambayo itakuwa ni latest. Yaani kama ni simu imetoka 2023, nunua 2023. Na utaikuta imekuwa wrapped vizuri, box yake imekuwa packed vizuri kabisa. Unajua hiyo simu ni mpya kabisa, yaani ni kwamba ni simu ya mwaka huo. Lakini ili kujua simu ambayo ni refurb, simu kama ikishapita mwaka mmoja na zaidi, yaani kama simu imetoka 2022, usiamini kwamba sokoni unaweza ukapata eti simu mpya. Hiyo simu hakuna. Simu imetoka labda 2021, usiamini kwamba unaweza ukapata mpya baada ya kuwa imepitisha mwaka mmoja sokoni. Haiwezekani, kwa sababu hata viwandani wameshaachana hiyo production, hawatengenezi tena hizo simu. Sasa hivi kutana mtu akwambie eti ana iPhone 13 mpya, sio kweli. Yaani lazima itakuwa ni refurb tu. Haiwezekani ikawa ni mpya kwa maana ya mpya, ni refurb. Lakini simu mpya ni kwamba imetoka 2023, umenunua kipindi kile kile, hiyo ndio simu mpya. Kwa hiyo asante sana kwa kunisikiliza. Lakini kama unahitaji simu ambazo zimenyooka, refurb sio simu mbaya. Tena mimi napenda refurb kwa sababu ilishatengenezwa ikawa na tatizo, watu wamekuja wamecheki vizuri, wamehakikisha sasa hivi imenyooka, wanairudisha tena sokoni. Kwa hiyo unakuwa na simu ambayo imetestiwa kabisa na imerudi sokoni. Wacheke washikaji zangu sasa hivi wanaitwa Used Dubai Phones, namba yao ya simu hiyo hapo, page yao ya Instagram hiyo hapo. Wana simu ambazo zimenyooka na zote ni refurb. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snash.